Yes.
Yaani huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
Maswala haya ukiyaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, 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 hapana, hapana. Hiyo tunaizungumza. Yes. Haihusiani.
In the first place, kwa nini umewachia?
Kwa hiyo no, wamenyang'anya, tungeanza kuvutana hapo.
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari.
Kwa nini yani communication yoyote?
Yaani we site chini ya sheria gani
Sikiliza.
Ya kuamuliwa.
inakuruhusu kufanya hivyo?
Yani ngoja.
Ngoja tuzungumze hili, ngoja tuzungumze hii, lazima tuzungumze.
Hapa kuna issue ambayo tuta
Yes.
Mumekataa chini ya sheria gani?
yes. Mkuu, naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke.
Hapana.
Bana, hizo ni vurugu au ni vuta ni kuvute ndani ya Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam pale ambapo Lissu bana, kama utakuwa unakumbuka vizuri, alifungua pia shauri la maombi la kupinga uamuzi wa mahakama bana ya hakimu mkazi Kisutu kuahirisha pia usikilizaji wa kesi ya kuchapisha taarifa zile za uongo mtandaoni uliotolewa Juni 2 mwaka huu hapa. Sasa kwa siku hii ya leo vuta ni kuvute hiyo imeweza kuibuka pale ndani ya mahakama, na miongoni pia mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa kwa siku hii ya leo, Lissu pia ameweza kutabanaisha na kusema kwamba askari magereza wameweza kumnyang'anya nyaraka zake, na akawa anauliza kwamba wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria gani, kwa kifungu gani cha sheria hasa ambacho kinataka yeye aweze kunyang'anywa nyaraka hizo na asiweze kuzungumza pia na mawakili wake. Lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri, Lissu pia kuna vitu vingine pia ameweza kuvizungumza hapo, akasema kwamba atafungua kesi dhidi ya mambo ambayo ameweza kufanyiwa. Na kama utakuwa unafuatilia unakumbuka vizuri, Lissu pia alishawahi kusema kwamba ananyimwa haki ya kuweza kuzungumza na mawakili wake, na mawakili wake pia waliweza kuzungumza pia na akasema kwamba wananyimwa haki ya kuweza kuzungumza na wateja wake. Yani hivyo Lissu kuna baadhi ya vitu ananyimwa kuvifanya ndani akiwa anataka kuzungumza mambo yake ya siri, especially labda kuhusiana na mustakabali mzima wa kesi yake na vienda. Utakumbuka anakabiliwa na mashtaka mawili. La kwanza anakabiliwa na shtaka la ugaidi, lakini pia la pili pia anashtakiwa pia kwa shtaka la kuweza kuchapisha taarifa za uongo. Sasa Lissu amedai kwamba ananyimwa haki ya kuweza kuzungumza na mawakili wake, na akasema kwamba atafungua kesi ya kuweza kudai kwa nini hasa ananyimwa haki hiyo, na ana haki ya kuweza kisheria kabisa, ana haki ya kuweza kuzungumza na mawakili wake. Na mawakili wake pia wamesema kwamba wamenyimwa haki ya kuweza kuzungumza na wateja wake. Lissu pia anadai pia kwamba amenyang'anywa nyaraka zake ambazo ndizo alizokuwa anazitumia, na akasema kwamba atawauliza kwamba wamefanya hivyo au wamenyang'anywa kwa mujibu wa kifungu cha sheria kipi hasa ambacho kinadai au kinamtaka Lissu aweze kunyang'anywa sheria hizo. Lakini kama utakuwa unakumbuka pia vizuri kabisa, mahakama pia kuu hapo hapo, mahakama kuu pia ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, kama ilivyokwisha kukwambia, imetupilia pia mbali maombi ya mwenyekiti huyo wa Chadema Tundu Lissu bana juu ya kutaka pia marejeleo ya uamuzi uliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kama ilivyokwisha kukwambia ilikuwa ni Juni 2 mwaka huu hapa. Unavyoona hii vuta ni kuvute inasababishwa na nini hasa, na nini kifanyike ili vuta ni kuvute hii iweze kuisha? Na cha maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV kwa taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuate pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunatumia BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.